Sanduku hili la maombi tutaomba pamoja na sadaka ya shukurani. Twende. Baba Mwenyezi Mungu Mtakatifu, tuna kila sababu ya kukushukuru wewe kwa ajili ya watumishi wako walioguswa kutoa sadaka hizi, waliotoa sadaka ya pekee. Mtumishi wako aliyetoa sadaka ya pekee, ukamtazame maisha yake, ukamtazame kuingia na kutoka kwake. Baba, ukamjalie neema na kufidia pale ambapo amepungua. Tunamkabidhi mikononi mwako na sadaka hii iendelee kupiga kelele madhabahuni pako katika jina la Yesu. Lakini pia tunaileta sadaka ya watumishi wako, kundi letu la Praise, ile ambayo wameitoa kwa ajili ya kutengeneza sanduku hili maalum kwa ajili ya maombi. Tunakusihi Bwana Mungu wetu mtakatifu, ukawatazame pale ambapo wamepunguza, ukawatazame Mungu wetu mtakatifu na ukawabariki, kwa kuwa chombo hiki kitaendelea kuhudumu mahali hapa. Kila kinapoendelea kuhudumu, Bwana ukaendelea kuwakumbuka na maisha yao yote katika jina la Yesu Kristo. Lakini pia tunaleta chombo hiki, tunaomba Bwana ukitakase, kikapate kufaa kwa utumishi wa kutumikia wewe. Wewe ni Mungu mkuu, ni Mungu mwenye neema. Tunakileta madhabahuni pako, ukitakase na ukipokee, Mungu wetu mtakatifu. Tunakiweka wakfu mikononi mwako, Mungu wetu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba Bwana ukapate ukibariki na huduma ile ambayo itafanyika ya kuweka maombi mahali hapa. Tunaomba jicho lako siku zote likapate kutazama yale ambayo watu wako watayaandika kama sehemu ya mahitaji yao kwa maisha yao. Ukapate kutazama Mungu wetu mtakatifu chochote ambacho watu wako watakiandika na kuitumbukiza mahali hapa. Jicho lako likatazame na mkono wako wa wokovu ukapate kuhudumia yote, maombi yote ambayo yatakuwa katika chombo hiki, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tunakabidhi chombo hiki mikononi mwako na maombi yote yatakayowekwa katika chombo hiki tunakabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu. Tuseme wote amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninawasalimu katika jina la Bwana. Ni asubuhi njema ambayo Bwana ametupa ili tuweze kujifunza maneno yake. Bwana Yesu asifiwe. Zitumike zote. Okay. Haleluya. Tunakwenda kidijitali. Niombe. Mungu wetu na Baba yetu, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka sana, tunayo kila sababu ya kukuinua na kulitukuza jina lako, maana ni jina ambalo limetukuka mno. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa matendo makuu, asante kwa ajili ya siku hii ambayo umetupa Bwana. Asante Mungu, maana tumeuona ukuu wako, tumeuona uweza wako. Na saa hii Bwana, tunapokwenda kusikia maneno yako ya uzima, tunakualika Roho Mtakatifu kawe mwalimu wetu, utufundishe yaliyo mapenzi yako. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye anakwenda kusikia maneno haya, yakafanyike badiliko ndani ya maisha yetu. Katika jina la mwanao Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amen. Kiaorana. Amen.
Tumepewa kichwa cha somo kinachosema Mungu ametuumba kwa ajabu, kwa jinsi ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha ya kawaida tunapoishi, kuna mambo mengi tunayafanya. Bwana Yesu asifiwe. Tunapofanya haya mambo tunatarajia yakalete matunda katika maisha yetu. Kila jambo tunalolifanya, kwa hiyo nitumie. Okay. Haleluya. Tuko kwenye maendeleo jamani, kwa hiyo sishangae. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema tunapokuwa katika shughuli zetu za maisha ya kawaida, tunajitahidi kufanya kazi, kufanya hili na lile, ili yale tunayoyafanya yaweze kutuletea manufaa. Bwana Yesu apewe sifa. Ndivyo ilivyokuwa Mungu aliposema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa jinsi yetu, kwa sura yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu huyu alikuwa na kusudi maalum kwa ajili ya huyu mwanadamu ambaye alimfanya. Bwana apewe sifa. Kusudi lake, ukiendelea ile mistari pale, anasema akatawale, akaijaze dunia. Kwa hiyo lilikuweko kusudi la Mungu katika kumfanya huyu mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo tunakwenda kusoma Zaburi yetu ya 139 mstari wa 14. Zaburi ya 139 mstari wa 14. Aliyepata anaweza akatusomea.
Mstari wa 14. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu, na nafsi yangu yajua sana.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu na nafsi yangu yajua sana. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo maneno haya yanatujulisha kwamba mwenzetu mwimba Zaburi alitafakari sana, alimtafakari Mungu jinsi alivyomuumba mwanadamu kwa jinsi ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata wewe nafikiri unaweza ukathibitisha kwamba mwanadamu ameumbwa kwa jinsi ya ajabu. Wasomaji walikuwa wanapita hapa, amekwambia mwangalie mwenzako, ukimtazama ameumbwa kwa jinsi ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wakati anamuumba huyu mwanadamu, ndani ya Mungu kulikuwa na image, sijui ni image niseme ni kitu gani? Yaani kulikuwa na ramani kwamba huyu mwanadamu ninataka kumuumba, nataka aweje. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hata mifupa yangu haikusitirika. Alikuwa anajua kwamba nitaweka mfupa huu hapa, utakaa hapa, utakaa hapa. Kwa hiyo alimuumba mwanadamu kwa mpangilio. Bwana apewe sifa. Hivi hata wewe mwenyewe ukifikiri ukatafakari kwamba Mungu amekupa mtu ambaye yani ukimuona unafurahi, moyo wako unasuzika. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni ajabu. Yaani mtu mwingine akimkosa huyo mtu ataomboleza na kulia. Kwa hiyo hicho ni kitu cha ajabu. Uliumbwa wewe Lakini bado akakuumbia na mtu mwingine ambaye unatamani yani ukae karibu naye wakati wote. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio mpango wa Mungu. Lakini ajabu hii Mungu aliyoiweka, kwanza isema kwa mfano wake. Mfano wake namna gani? Tukiangaliana hapa kila mmoja na sura ya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kiko kitu ambacho Mungu alikiweka ndani ya kila mwanadamu ambacho ni pumzi ya Mungu, iko ndani ya kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiki kinatufanya tufanane na Mungu kwa sababu pumzi yake iko ndani yetu. Bwana apewe sifa. Lakini pia ndani ya mwanadamu yako mawazo. Unapowaza, unafikiri, lakini anasema mawazo hayo yanathibitika. Maanake huko uumbaji ndani ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Mungu kama vile alivyotuumba, lakini akatuwekea na sisi uumbaji. Ndio maana unakuta watu wanatengeneza vitu, kuna watu wanajenga nyumba, kuna watu wanatengeneza vyungu, kuna watu yani akaachilia vipawa mbalimbali kwa kila mtu. Bwana apewe sifa. Lakini baada ya hapo, labda niseme hivi, ni tunaadhimisha siku ya maombi ya wanawake duniani. Imekuwa ikiadhimishwa kuanzia juzi, jana na kuendelea, kwamba Mungu huyu alimpa jukumu moja huyu mwanamke. Mwanamke alipewa jukumu mojawapo kwamba ametupa nafasi ya kuzaa watoto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pamoja na hayo kwamba tuwatunze hawa watoto, tuwalee, lakini pamoja na waume zetu. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jukumu, na ndio maana akasema nitakufanyia msaidizi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mpango wa Mungu ulikuwa huyu mwanamke aweze kuyafanya hayo, lakini shughuli za maendeleo zimekuwa nyingi, mazingira nayo yakaingilia kati na mengine mengi. Huyu mwanamke akatoka kwenye kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kuna vitu ambavyo vinaweza vikamsababisha huyu mtu akaliacha lile kusudi. Wakati mwingine nilikuwa nawaza kwamba tunasoma huko Mwanzo kwamba pale mwanzo alikuweko Adam na Hawa au Eva, lakini siku alipotoka kwenda kule bustanini akiwa peke yake, mpaka anakutana na nyoka anadanganywa. Huyu Adam sijui alikuwa ameenda wapi. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kupata majibu, lakini hiyo inaweza ikatudhihirishia kwamba hata huyu mwanamke ambaye alipewa majukumu kwamba atakuwa ailee familia yake, watoto pamoja na huyu baba, ili kusudi la Mungu liweze kusimama, mambo yakamchanganya. Mmoja wapo mwanaume mwenyewe anaweza akamchanganya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mimi nakuwa kule nyumbani kwetu, nilikuwa naona akina mama wanaenda shambani, lakini wakienda shambani wenyewe wanapanda na kupalilia. Kwa hiyo baba yangu nilikuwa namuona kila siku akiamka na kwenda shambani kulima. Kwa hiyo ilikuwa kazi yao kulima wanaume. Sasa unapokutana na mwanaume ambaye amekaa tu nyumbani haendi kulima, Bwana Yesu asifiwe, Manake mama anatakiwa achukue lile jukumu. Anaweza kachukua jukumu kwa kufurahi au kwa huzuni, kwa sababu si jukumu la kwake. Kwa hiyo akiwa na huzuni ndani yake, yale mambo mengine ambayo alitakiwa ayafanye yanaondoka. Bwana Yesu apewe sifa. Juzi juzi hapa nilikuwa namsikiliza mwanasaikolojia mmoja anasema hivi, kwa mnasema wanawake wanaongea sana. Ndiyo, tunaongea, lakini pia mwanamke ni mtu mwenye hisia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu mwanaume asipoziangalia zile hisia za huyu mama, kuna vitu vinapotea. Hizo hisia zitakufa, hazitakuwepo tena ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo atakuwepo ni mwanamke, lakini yale mambo ya mwanamke ambayo anatakiwa yafanye yanakufa ndani yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo niwaombe akina baba, tumeambiwa ni wasaidizi, tuwasaidie. Kwa hiyo mnatakiwa mtufahamu vizuri ili muweze kutusaidia tusitoke kwenye njia. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuweze kutekeleza lile kusudi la Mungu, mtusaidie. Haleluya. Lakini pia na nyinyi msimame kwenye nafasi zenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Manake baba, ukisimama kwenye nafasi yako kama kiongozi wa familia, mimi ninapokusaidia mambo yanakwenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Msiposimama basi ndio maana tunaona familia zinaharibika, kwa sababu baba hajasimama, mama naye amevurugwa. Kwa hiyo inakuwa ni shida, watoto inakuwa changanyikeni. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo Mungu atusaidie, kila mmoja akisimama kwenye nafasi yake, tutaweza kutenda yale Mungu aliyotuagiza. Lakini wakati mwingine mambo yamemvuruga huyu mwanamke, mazingira au msukumo kutoka nje. Bwana Yesu asifiwe. Mzee Mwakasege nafikiri yuko hapa. Mimi nikikaa pale kwenye vyombo vya habari kila siku anasema mtoto wa kike sijui amefanya nini, sijui kuwasaidia, sijui kuwainua watoto wa kike. Mara nyingi ananisikia kwamba sasa huyu mtoto wa kiume ameachwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Na namshukuru Mungu, viongozi wameanza kuliona hili kwamba katika kumuinua huyu mwanamke kuna sehemu imepungua. Wamemwacha mtoto wa kiume amekaa pembeni, amenyong'onyea, yani amepoteza mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe. Na tumesema huyu mtoto wa kiume ndiyo kiongozi wa familia, lakini tukamwacha huko pembeni. Bwana asifiwe sana. Ili mimi lilikuwa linaniumiza, sijui kwa sababu nina wanaume nyumbani kwangu, lakini sielewi, ila nilikuwa na wajali watoto wa kiume wote kwamba wameachwa, wamesahaulika. Bwana apewe sifa. Na kanisa saa hizi limeanza kutambua, watu wanaanza kuomba kwa ajili ya watoto wa kiume. Sasa baada ya kutoka kwenye hii njia, tumeona matokeo yake. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wa kiume ameachwa, na ndio huyu baba wa familia siku hizi yuko hapo katikati, yaani hajui, kwa sababu huyu mwanamke amesema 50% kwa 50%, naye mwanamke amepata kichwa, kwa hiyo amesahau hata majukumu yake nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Juzi juzi, sijui jana, Juzi tulipokuwa hapa siku hiyo ya maombi, nilifurahi sana mbunge wetu aliposimama akasema hata sisi viongozi tumechangia na tunakiri kwamba tumekosea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya ubinadamu au hata wapokeaji tumepokea vibaya ile 50 kwa 50, kwamba wadada sasa hivi wameacha shughuli nyumbani, wameacha watoto, wako ni kukimbizana kutafuta hela, wako ni kukimbizana kutafuta vyeo, watoto wanaharibika mtaani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wale walioachwa huko ndio wamekuwa sasa wakibembeleza watoto wa baba vijana. Kama mimi nasema uongo, lakini ninaona. Achana na wababa sisi tuliopita kidogo huko, wababa wa hapa katikati wa miaka sijui niseme miaka mingapi, nafikiri mnanielewa nikisema hivi. Hali ni mbaya, ndio wabembeleze watoto, waogeshe, wapeleke sijui wapi, wamama hawapo. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Mungu anatuonya. Mungu anatuonya. Naomba tusome kitabu cha Isaya 56 mstari wa 10. Bwana Yesu asifiwe. Aliyepata tusomee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Isaya 56 mstari wa 10, maandiko yanasema walinzi wake ni vipofu, wote pia hawana maarifa, wote ni mbwa waliobubu, hawawezi kulia, kuota ndoto, kulala, kupenda usingizi.
Bwana Yesu asifiwe. Maanake Mungu alipotuweka kwenye familia zetu, baba na mama, ametuweka kama walinzi, kwamba tutaitunza hiyo familia, tutawalea hao watoto tukiwaombea, pamoja na mipango mingi tulionayo ya maisha, lakini lazima tuwalinde hao watoto ili waweze kukua na kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tumependa usingizi, yaani tumekuwa kama mbwa. Mbwa unaweza, kuna mbwa wengine analala tu pale getini, watu wanapita hana habari. Ndivyo Bwana ambavyo ametulinganisha kwamba hatubweki, tumenyamaza kimya, hatuna maombi. Bwana Yesu asifiwe. Tumelala usingizi, lakini matokeo yake ni nini? Mwizi anaingia. Ukilala usingizi, mbwa yuko pale mlangoni, mwizi anakuja amenyamaza kimya, si ataingia tu, ataingia kwa urahisi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tumeingiliwa, tumeingiliwa, watoto wetu wamekuwa na maisha magumu, maradhi yamewashambulia, wengine ni walevi, ukikutana naye barabarani hapo unaogopa. Juzi juzi tu hapa alikuwa amepita kijana mmoja, nikiwa na mtoto wangu, ananiambia huyo ni daktari, lakini amelewa, huwezi ukaamini kwamba huyo ni daktari. Sasa daktari amelewa, anatibuje wagonjwa kule? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hali ni mbaya. Vijana wetu wameona hawana kazi, maanake sasa tunawapeleka kwenye shule zile za kusema sijui international, sijui ni shule gani, hawawezi kufagia, hawawezi kulima bustani, hawawezi kufanya kitu chochote. Sasa masomo yameisha, wamerudi nyumbani, anaanzaje kufanya hizo shughuli? Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo wamekuwa wameshangaa tu, ni wa kutembea, lakini anatafuta njia rahisi ili maisha yaweze kwenda. Siku hizi wanasema wanatafuta mishangazi. Sijui kama mmesikia hilo neno mitaani huko liko, wanasema mishangazi. Kijana ameenda kwa lishangazi anaishi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapomuona mtoto wako au hata mtoto wa mwenzako ameenda kwa lishangazi, unakuwa na hali gani? Bwana Yesu asifiwe. Mbele za Mungu tunaonekanaje? Bwana pewe sifa. Ni chukizo kabisa mbele za Mungu. Na ni nani amesababisha? Wale walinzi walilala. Bwana apewe sifa. Wadada nao hawaogopi hata wababa, watu wazima. Anaondoka naye, wanasema sugar daddy amepata. Bwana asifiwe. Naye anaona amefanikiwa kweli. Sasa wewe mama, anapokuja huyo binti anakuja na hilo sugar daddy, sijui unampokea, sijui unafanyaje. Maisha ni magumu kwa kweli, hali ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wenzetu hawa waliokumbuka wakasema, kwa sababu sisi tumepewa hii nafasi ya ulinzi, ndio maana wakaanzisha haya maombi. Kwa hiyo tunakumbuka vile wenzetu ambavyo walianzisha maombi wakiwaombea waume zao ambao walienda huko kupigana, lakini wakakumbuka kwamba tuna watoto ambao tumebaki nao, majukumu yamekuwa ya kwetu, inabidi tumuombe Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Yaani ukifikiri, yani tunavyozungumza inakuwa kama ni kitu cha kawaida sana, lakini ukikutana na jambo hili utajua kwa kweli tumekamatwa. Unaweza ukawa unaona watoto wa wenzako wanazunguka huko, wanazunguka, wanafanya vitu vya ajabu, ukaona ni kawaida, lakini likikufika ndipo utakapokumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatuonya. Mungu anatuonya. Alituumba kwa namna ya ajabu, aliweka jukumu ndani yetu. Ibada zile ambazo Mungu aliachilia kwamba tumwabudu zimeenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Yaani siku hizi tunakuja ibadani kama kawaida sana. Tukisema tukusanyike kwenye maombi, yaani watu wako busy na shughuli. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Jumapili tumepewa tupumzike ili tumwabudu Mungu kwa uhuru kwa muda mrefu, lakini tunawahi kwenye mambo yetu. Mungu anatuangalia. Sasa shetani anapoanza kutupiga tunakimbilia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo Mungu anatuonya, anatukumbusha kwamba turejee kwake yeye kwa toba, kwa mioyo ya toba, tumlilie Mungu ili mambo yetu yaweze kuwa salama, ili tuweze kuwanusuru watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya uharibifu huu, ndio maana tunaona hata hali ya hewa inagoma. Tumeharibu haribu kila kitu. Machukizo yamekuwa mengi mbele za Mungu. Mungu anaturejesha. Mungu ni mwaminifu, ni mpole, anatukumbusha kupitia katika maneno yake. Turejee kwake. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome tena Isaya ile ya 62 mstari wa 6 na 7. Karibu.
Nimeweka walinzi juu ya kuta za Ee Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye
Ninyi wenye kumkumbusha Bwana, msiwe na kimya, wala msiwaache akae kimya mpaka atakapounya imara.
Amen, inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Anasema msinyamaze, msikae kimya, msiache kumkumbusha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Manake anatuambia tuendelee kumuomba Mungu. Anasema tuendelee kuomba wala tusikome. Bwana apewe sifa. Hakuna maombi yanayokoma. Hata kama ukiona kwako ni salama, basi endelea kumshukuru Mungu. Bwana apewe sifa. Mungu anasema turejee kwake tukiwa na mioyo ya toba, tukijua ya kwamba mauti imeingia kwetu, imeingia kwa watoto wetu. Ni nani atakayeweza kuwanusuru watoto wetu? Tunasikia habari za ushoga, tunasikia ndoa zinavunjika, tunasikia utekaji, tunasikia mambo mengi. Ni nani atakayelia mbele za Mungu ili haya mambo yaweze kuondoka? Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatuambia turejee kwake. Yeye ni mwaminifu, yeye ni wa huruma. Anasema akiweko mtu mmoja ambaye atasimama mahali palipobomoka akamlilia Mungu, Mungu ni mwaminifu. Bwana asifiwe sana. Asubuhi ya leo tutakwenda kumwomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana tumepewa siku ya leo ni siku ya maombi. Tutakwenda kumlilia Mungu kwamba Mungu uturehemu. Tumeziacha nafasi zetu, hatukusimama sawa sawa na mapenzi yako. Haleluya. Tusipoomba hali mbaya itaendelea kuja. Lakini mtetezi wetu amesema yu hai. Pale tutakapomwangalia, tutakapomkimbilia, tutakapomuita, lakini tukinyamaza kama wale mbwa wasiobweka, na yeye anatuangalia na mapigo yatakuja kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametuumba kwa jinsi ya ajabu. Mungu ametuumba kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Kuna vitu vingi ambavyo Mungu ameachilia ndani yetu. Kuna vipawa vingi ambavyo ameachilia ndani yetu. Kila mmoja mmoja kuna kitu ambacho ameweka ndani yake, na anataka tuvitumie hivyo, si kwa ajili ya faida yako peke yako. Utakapofanya kwa bidii kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako, unakwenda kunufaisha na wengine, kwa sababu daktari anapofanya kwa bidii, wagonjwa tunapona. Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu anapofanya kwa bidii, watoto wanafaulu, wanaenda huko kwenye sekondari. Kila mmoja atakapofanya kwa bidii, ndilo kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana akaachilia vipawa mbalimbali. Mwimbaji atakapoimba kwa bidii, tutabubujika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Bwana anatukumbusha kwamba turejee. Turejee, ni wanadamu, tulitoka kwenye njia, lakini Mungu anaturejesha. Hebu tusimame tukamlilie Mungu. Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu anatupenda sana, ndio maana haachi kutuonya kila itwapo leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi kwa wakati huu, kwa ajili ya kuokoa muda, tutakwenda kuomba. Tutakwenda kuomba toba mbele za Mungu wote kwa pamoja. Waimbaji, naomba mwe mnajiandaa kutuongoza. Tutakwenda kuomba toba, tumwambie Mungu tumekosea. Lile kusudi lako tunatamani lirudi ili tuweze kulitekeleza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada ya maombi hayo, nitamuinua ndugu Ngoje aweze kuomba kwa ajili ya taifa.
Ombi litakalofuata nitamwinua dada Ijagaja aombe kwa ajili ya kanisa. Ombi lingine kaka Lutengano atakwenda kuomba kwa ajili ya hali ya hewa. Ombi la mwisho nitamwinua Mama Sabi, huko utakwenda kuomba kwa ajili ya familia zetu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naomba tusimame tumwabudu Mungu. Tutakwenda kuomba toba kwa ajili ya yale ambayo tumekosea mbele za Mungu. Mungu awabariki.
Unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza, unaweza, Bwana, unaweza, unaweza, Bwana, unaweza, Bwana.
Yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu tunakuja kwako Bwana kama taifa la Tanzania. Tunakuja kwako Jehova, tulie. Ndivyo ambapo wana wa Ninawi walipogundua ya kwamba wamekukosea, walijuta chini, wakafunga kwa siku 3, hakuna kilichokula chakula, sio wanadamu, sio mifugo yao, sio watoto, wote walifunga, wakavaa nguo za magunia, wakajipaka majivu. Walijua ya kwamba wamekosa. Mungu, hata Tanzania tumekosa mbele zako Bwana, tumekosa Mungu wetu, maneno yetu sio sahihi e Bwana, mawazo yetu sio sahihi e Mfalme, tumekosa wa Tanzania Bwana. Hata Mungu hatujafanya kazi yako kama ulivyotuagiza. Maneno yako yanasema haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu. Baba, tumefanya mambo ya aibu, tumefanya uharibifu, tumebaka watoto, tumefanya uharibifu, tumekuibia Bwana, tumefanya uharibifu, tumekwenda kinyume na mapenzi yako. Tanzania tumefanya uharibifu. Ee Jehova, tunakuja mbele zako kwa moyo wa unyenyekevu Bwana, ukatusamehe Jehova. Tumekosa kwako Bwana, tumekosa Jehova, ukatuhurumie Mungu wetu. Serikali yetu imekosa, sisi watoto wako tumekosa, kanisa limekosa, jamii imekosa. Mungu, tumekwenda kinyume na mapenzi yako, tunaomba msamaha wako Bwana, utuhurumie Bwana. Tunaita Mungu rehema. Ee Mungu, kumbuka rehema katikati ya miaka, katikati ya siku, kumbuka rehema kwa ajili ya Tanzania Bwana, uturehemu Mungu, ni watoto wako Bwana, tumekuja kwako kwa moyo wa kulia, kwa moyo wa kupiga magoti, kwa moyo wa kunyenyekea. Wewe Baba, tunaomba ukatusamehe, samehe taifa la Tanzania Bwana, katikati ya mapito mengi, katikati ya miaka hii Bwana, ukatuhurumie Baba, katika jina la Yesu. Tunakataa kila roho za uharibifu zinazoendelea katikati ya nchi yetu. Kwa jina la Yesu tunafunga mamlaka zote za kuzimu, mamlaka zote za uharibifu katikati ya jamii yetu, katikati ya ibada zetu, katikati ya wana wako popote walipokaa Jehova Baba, katika jina la Yesu tunaomba ukaachilie sasa kwa upya, ukajenge Tanzania kwa upya Baba, ukarejeshe mioyo yetu Mungu, ikaliungamie taifa lako. Naam Jehova, ndivyo Ninawi walipopona, waliporejea kwako Mungu. Wewe ni Mungu unayesamehe, ukawasamehe Baba. Tusamehe na sisi Tanzania, tumekosa mbele zako Bwana, tunarejea kwako Mungu kwa upya katika jina la Yesu.
Ardhi, damu zilizomwagwa, kafara zilizomwagwa kwenye ardhi zimeleta unajisi hata kwenye nchi yetu, zimeleta unajisi hata kwenye mipaka ya nchi, zimeleta unajisi hata kwenye uongozi na serikali kwa ujumla. Baba, katika jina la Yesu ninaomba toba na msamaha, kama ulivyosema kwenye neno lako katika Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7:14, umesema ikiwa watu wako walioitwa kwa jina lako Yesu watatubu na kujinyenyekeza na kuziacha njia zao mbaya, umesema utasikia kutoka mbinguni na kuiponya hiyo nchi, na jicho lako litaitazama hiyo taifa. Baba, katika jina la Yesu, nami ninasihi rehema mbele zako juu ya ardhi ya Tanzania. Ninatubu hata kwa ajili ya hali ya hewa, ninatubu kwa ajili ya mipaka, ninatubu kwa ajili ya ardhi, chochote kibaya tulichokifanya, aidha kwa kujua au kwa kutokujua, mimba zilizotupwa, damu iliyomwagwa, mauaji yanayofanyika kwa siri. Baba, katika jina la Yesu, uturehemu, mfalme wa amani, kumbuka rehema zako, tunasihi rehema zako Baba, katika jina la Yesu. Mvua imesimama kwa matendo yetu mabaya, ardhi imekataa kwa matendo yako mabaya, matendo yetu mabaya. Mungu, tunasihi rehema mbele zako, kumbuka tena nchi yetu, kumbuka tena taifa letu, tazama hata mazao yetu, tazama hata hali ya hewa, mvua zinazonyesha. Baba, tunaomba rehema zako, mvua zinazonyesha zikanyeshe mvua zenye baraka. Tunakataa roho za mapooza, tunakataa roho za hasara, tunakataa roho za kuharibu. Baba, tunaomba kemea, kemea yule mharibu, kemea yule mharibu katika jina la Yesu. Baba mtakatifu, Mungu wa mbinguni, tunakushukuru mfalme wa amani, kama ulivyosema kwenye Mathayo 7 mstari wa 7, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Baba, ndio maana tumekusanyika katika ibada ya leo. Tunakushukuru hata kwa kutupa hii neema ya kukumbuka makosa yetu, ya kukumbuka pale tulipoanguka. Umesema tazama ulipoanguka ukatubu. Baba, ndio maana tumekuja mbele zako tukisihi rehema zako juu ya nchi ya Tanzania na taifa kwa ujumla. Baba, uturehemu, tunaomba rehema zako, baraka zako tena zikamiminike juu ya taifa la Tanzania, kilimo cha Tanzania, ukakumbuke tena hata mifugo, ukakumbuke kazi za mikono yetu, ukakumbuke biashara zetu, ukakumbuke watoto wetu. Baba, ukawalinde, endelea kuwatunza hata wanapokuwa manyumbani, endelea kuwatunza wanapokuwa mashuleni. Baba, katika jina la Yesu, endelea kulinda fahamu zao na akili zao. Tupe hekima wazazi ya kulea watoto wetu sawa sawa na mapenzi. Tusimame kwenye nafasi zetu, hata pale walinzi tulipolala, tusimame kwenye nafasi zetu. Asante kwa ajili ya neno lako, maana umeendelea kusema na kanisa. Tusimame pale tulipolala, tusimame kwenye wajibu wetu na kuendelea kuomba. Baba, katika jina la Yesu, umesema tusinyamaze. Asante Mungu wa mbinguni uliyeziumba mbingu na dunia, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Tunaomba mapenzi yako yatimizwe, serikali yako ya mbinguni ishuke na kutuhudumia. Tunaomba hata maombi tuliyoomba yapate kibali machoni pako, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo tumeomba na kushukuru, amen.
Kia orana.